Leo tunaendelea na somo ambalo tulianza wiki iliyopita, linaitwa wakati wa kukumbukwa kwako. Katika kila maisha ya binadamu kuna season ambayo Mungu anakuwa ameiandaa kwa ajili yako. Ukipishana na season, kuna vitu hautaviona katika maisha yako. Kuna aina ya baraka hautaziona katika maisha yako, kwa sababu tayari umepishana na season katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mtu ana wakati wa kujiliwa kwake. Ndio maana kwenye neno la Mungu akaandika, ewe Yerusalemu, kama ungejua wakati wa kujiliwa kwako. Maana yake Yerusalemu ilikuwa ni season yake, lakini hawaelewi chochote ambacho kinatokea kwenye ile season. Kama ni mdada, ni wakati wa kujiliwa kwako, watakuja wa kila aina kupropose. Utasema mimi ndo mimi. Yaani nashangaa wanakuja tu. Alafu unaanza kuwapangua kama gia. Unaanza kuangalia vigezo, mbona huyu pua yake imepinda kidogo? Huyu viatu vyake vimekaa upande. Huyu ni mweusi sana, namtaka mweupe mweupe kidogo. Alafu season ikipita, hata wale unaotaka vigezo hawaji. Alafu unaanza kusema yoyote na yoyote haji. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaombea singles wote, mjue wakati wenu wa kujiliwa. Na Mungu akupe macho ya kiroho umuone aliye sahihi katika maisha yako. Anaweza akaja shati limechanika, lakini ndo Daudi wako wa kesho. Anaweza akaja suruali imechanika, lakini ndo Daudi wako wa kesho. Anaweza akaja hajachana nywele mwaka mzima, lakini ndo Daudi wako wa kesho. Kwa hiyo kabla hujaomba Mungu akupe mtu, ninakupa ushauri wa kiroho. Omba Mungu afungue macho yako ya rohoni. Mungu akishafungua macho yako, akija aliye sahihi hauwezi kukosea. Mtu anakuja na vision kubwa, afu unasema mimi maneno bila vitendo, mimi nitakula vision yake. Kuna jamaa mmoja alipigwa vibuti 7. Mpaka mara ya mwisho tunaongea naye vilikuwa 7, sasa sijajua vilikuwa vingapi. Wakina dada, Mungu anawaona. Sema, e Bwana Yesu, nifungue macho yangu ya rohoni ili wakati wangu utapofika niweze kufanya maamuzi sahihi, niweze kuona vitu sahihi ambavyo Mungu ameandaa kwa ajili yangu. Wengine hapo mlipofika ni kwa sababu ya maamuzi uliofanya kwenye maisha yako. Hayo maamuzi yamekugharimu mpaka leo bado unalipa gharama. Aina ya maisha unaoishi inategemeana na maamuzi ambayo umeyachukua katika maisha yako. Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, huyu mume wangu amenioa lakini simpendi. Nikamwambia, kwa hiyo unataka tufanyeje? Akaniambia, mimi ninavyoona tuachane. Nikamwambia haiwezekani, si uliamua wewe mwenyewe. Asema ananiambia ana hivi na hivi na hivi. Nikamwambia wewe kile kiapo uliapaje? Akasema niliapa hivi na hivi. Nikamwambia ndivyo itavyokuwa. Mimi sana sana nitakuombea tu maombi ya rehema, endelea naye. Akasema huu ni mzigo. Nikamwambia jitwike. Kwa hiyo watu wengi unaona wamefanikiwa ni aina maamuzi ambao wamefanya katika maisha yao. Kwa hiyo nakupa assignment ya kujiombea ufahamu wako na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dada mmoja anapenda kutoa sana mfano. Alikuwa na miaka 45. Na wakati naomba naye nguvu za giza zikalipuka. Zikasema huyu tumecheza naye kwenye eneo dogo tu. Nikamwambia eneo gani? Wakasema tulishika ufahamu wake. Kila maamuzi aliyokuwa anafanya tulihakikisha ni sisi nguvu za giza tunafanya. Tukahakikisha amekataa ndoa 5.
Na yeye ukimuuliza anasema mimi nataka nile maisha kidogo. 45 unataka ule maisha gani? Na yuko serious, anasema mimi nataka nile maisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ufungua Biblia yako hapo ulipo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 39. Tutaenda kusoma mstari wa 20 mpaka 23. Kitabu cha Mwanzo sura ya 29, sura ya 39 mstari wa 20 mpaka 23. Na leo tutamtumia sana Yusufu kama case study yetu ya kujifunza neno. Bwana Yesu asifiwe. Somo lililopita tulimtumia sana Jonathan na Daudi, lakini leo tunaenda kumtumia Yusufu kama case study yetu ya kujifunza neno la leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninapokuwa namuongelea Yusufu, simuongelei Yusufu kama Yusufu. Naongelea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mfano wa Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 21 hadi 23. Neno la Mungu linasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hii story hapo nyuma, kabla Yusufu hajatiwa gerezani, kuna tukio ambalo lilitokea. Na tukio ambalo lilitokea, Yusufu alisingiziwa na mke wa Potifa kwamba Yusufu anataka kumbaka mke wa Potifa. Kwa hiyo kuna jambo la kujifunza katika ulimwengu wa roho. Kuna watu ambao wanatumwa for a specific mission katika maisha yako. Shetani akitaka akumalize, atahakikisha anamtengeneza mtu, na huyo mtu anakuwa ni agent, anatumwa karibu yako kwa ajili ya kumaliza maisha yako. Ndio maana Yuda alikuwa karibu sana na Yesu, lakini alikuwa na special assignment ya kumsaliti Yesu. Kwa hiyo mke wa Potifa alitumwa kwa ajili ya kuharibu mahusiano ya Yusufu na Mungu. Hakikisha katika hii dunia, poteza vyote, lakini usipoteze mahusiano yako na Mungu. Nasema hivi, katika haya maisha tunayoishi duniani, poteza kila kitu, lakini usipoteze mahusiano yako na Mungu. Kwa hiyo mke wa Potifa alikuwa na special assignment ya kuhakikisha anaharibu mahusiano ya Yusufu na Mungu. Na Yusufu akajua ili ambalo linaendelea katika ulimwengu wa roho. Akajitahidi sana kuepuka hiki kitu ambacho mke wa Potifa alikuwa amekipanga. Unaweza ukasema, huyo mke wa Potifa ilikuwaje? Huyo Yusufu ilikuwaje? Hata wewe saizi ninapozungumza kuna mke wa Potifa ametumwa kwenye maisha yako. Ukiangalia dalili unaona kabisa kwamba huyu mtu lengo lake sio zuri. Muulize jirani yako, mke wa Potifa aliyetumwa kwako ni nani? Unaweza kuta ni shosti wake, akipata story yoyote lazima aanze kumsimulia. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho unatakiwa kuwa na macho ya kuweza kuona watu ambao wametumwa na nguvu za giza kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Anaweza akawa hata ni mtumishi wa Mungu lakini ametumwa kwa ajili ya kuharibu maisha yako. Unasema, huyu mtumishi anaongea nini? It is biblical.
Yule nabii mzee aliyemwambia nabii kijana, mtu wa Mungu wa Yuda, ale chakula, si mtumishi wa Mungu, lakini alikuwa na special assignment ya kuharibu maisha ya yule mtu wa Mungu anayetokea Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Sema, Mungu nipe macho ya rohoni kuona yoyote aliyetumwa kwa ajili ya kuharibu maisha yangu. Na unahitaji kuwa sana na wisdom, hekima ya namna ya kushughulika nao watu. Lazima katika maisha yako ujifunze kuweka kuta. Watu wajiuliza, mtumishi wa Mungu anaongea nini? Hivi saizi wengine nikiangalia mko uchi. Watu wasema mtumishi wa Mungu anatukana. Hapana. Yaani kila kitu chako katika maisha yako watu wanafahamu kila kitu. Unashare kila kitu na adui yako. Alafu unasema mbona vita yangu imekuwa kali? Si una Delila yupo karibu yako. Najiuliza majibu. Ukisoma huu mstari wa 20, neno la Mungu linazungumza, linasema Potifa akamtwaa Yusufu akamtia gerezani. Sikiliza, kwa hili tendo ambalo Yusufu alisingiziwa kulingana na mila na desturi za kipindi kile za Misri, Yusufu alikuwa anatakiwa kuhukumiwa kifo. Lakini kwa sababu uhai wa Yusufu ulikuwa ndani ya Kristo, ulikuwa ndani ya Mungu, adui aliweza kufanya vyote, lakini alishindwa kuutoa uhai wa Yusufu. Hata wewe unashangaa unapigika kwenye maisha yako, lakini kila siku unaamka ukiwa salama. Jibu ni jepesi, uhai wako umewekwa ndani ya Kristo. Whatever is happening to you is for the glory of the Lord. Ndio maana kuna magonjwa yalikupiga lakini you survived. Ulipitia madeni lakini ukavuka. Walikutegea ajali lakini ukasurvive. Wamekutandika kweli kweli kwenye ndoa lakini bado you are still surviving. Hiyo ni ishara ya kwamba wakati wowote anything can happen to your life. As long as you are alive, ukiwa uko hai, chochote kinaweza katokea katika maisha yako. Hivi saa hizi ninavyozungumza, kuna watu umekata tamaa, umechoka, lakini hujui kwa nini Mungu anakuweka hai. Kwa sababu ninaona karibu, sioni mbali. Kuna mtu naona anaenda kushuhudia. Hayo mateso unaopitia ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hayo magonjwa unaopitia ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hiyo mitego ambayo adui kakutegea is for the glory of the Lord. I'm telling you, the devil can do anything, but he will not take away your life. Kamuulize Ayubu, waligusa afya, waligusa uzao, waligusa nyumba yake, waligusa mali zake, lakini Job was still alive. Ninatabiri juu yako. Nimetaja jina la Ayubu kwa sababu natabiri juu yako. Ninaona very soon Mungu anaenda kugeuza uteka wako. Anakupa mara mbili ya ulivyokuwa navyo mwanzo. Vile ambavyo vimeondoka, Mungu anaenda kukupa mara mbili zaidi. Vile ambavyo vimeibiwa, Mungu anaenda kukupa mara mbili zaidi. Vile ambavyo adui kavishikilia, Mungu anaenda kufanya restoration, vinarudi kwako. In the mighty name of Jesus. Ndio maana kila siku unasema si bora nife tu, aufi. Unaamka asubuhi unasema bora niache tu imani, unashangaa unaenda kanisani. You don't know why. Kwa sababu uhai wako umewekwa ndani ya Kristo. Kama wanavyosema Wakolosai, umefichwa, sio umewekwa, umefichwa. The devil cannot see your life, is hidden in Christ. Kwa hiyo nataka nizungumze na mtu mmoja. Hayo mateso unaopitia, hiyo mitihani unaopitia, isikukatishe tamaa. As long as you are alive, ninauona ushuhuda usio wa kawaida katika maisha yako. Roho Mtakatifu akaniambia ili somo nitapokuwa nafundisha, it will be a prophetic lesson to some people. I will not just be teaching, but I'll be prophesying to someone this morning. Kwa hiyo Potifa akamtwaa Yusufu akamweka katika gereza.
Wengine wakiangalia kwa macho ya nyama wanamuona Yusufu yuko gerezani. Lakini Mungu akimwangalia Yusufu amuoni Yusufu gerezani. I will tell you why. Nitakwambia kwa nini. Kwa Mungu lile alikuwa gereza lilikuwa ni sehemu ya matengenezo kwa ajili ya kumwandaa Yusufu. Na mimi nataka nizungumze na mtu mmoja. Hicho unachopitia sio gereza. Mungu anakutengeneza, anakuandaa for the future. Kitabu cha Mithali kinasema karibu ni kwa fedha, tanuru ni kwa dhahabu. Dhahabu ili iweze kuwa pure lazima ipite kwenye moto itengenezwe. Kuna watu hivi sasa ninavyozungumza uko kwenye moto, Mungu anakutengeneza kama alivyokuwa anamtengeneza Yusufu. Ukijiangalia unaona uko gerezani, lakini Mungu anasema no, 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 ninamtengeneza. Huyu ni dhahabu, huyu sio chombo cha mti, huyu sio chombo cha udongo, huyu ni golden vessel. Ni lazima nimwandae vizuri ili atavoenda kukaa katika hicho kiti watu wote watamuona Mungu kupitia huyu mtu. Ninataka nizungumze na mtu mmoja asubuhi ya leo. Wewe ndani yako kuna dhahabu isiyo ya kawaida. Ndio maana ukiangalia maisha yako unavyopitia ni tofauti na watu wengine, kwa sababu ulichokibeba kinatakiwa kiandaliwe. Kinatakiwa kiandaliwe. Hiyo vita ambayo unapitia leo hii, Mungu anakuandaa, anakutengeneza. Kwa sababu watu wakubwa ni wale waliovuka mishale mingi. Watakavyokuja kukupiga mishale baadaye, hautashangaa kwa sababu tayari utakuwa umeshavuka hiyo level. Kuna Yusufu mmoja ninamuona katika ile eneo, na naona ndugu zako wanaingia katika njaa, lakini kwa sababu Mungu anakuandaa wewe, ninaona ukiushika mkono ukoo wako na ukiuvusha ukienda kwenye chakula. Nimekuja kukutangazia ya kwamba gereza ni dogo sana tofauti na ulichokibeba. Ulichokibeba ni kikubwa kuliko gereza ambalo wamekutengenezea. Sijui kama unanielewa. Labda upande huu atakuwa ananielewa, upande huu labda hawanielewi. Nasema hivi, ulichokibeba ni kikubwa sana kuliko gereza walilokutengenezea. Ninasema ulichokibeba ni kikubwa sana kuliko gereza walilokutengenezea. Aidha wanataka au hawataki, lazima gereza litatikisika. Lazima itafika kipindi gereza litakuachia. Ambacho nimekwambia unatakiwa kukifanya, hautakiwi kumwacha Mungu. Kila unachopitia ups and down, wewe endelea tu kumshika Mungu. Mwambie tu niko pamoja na wewe. Sema tu Baba, sitakuacha. Baba, bado nakupenda. Japokuwa napitia madeni, lakini bado nakupenda. Japokuwa wanarusha magonjwa juu yangu, lakini bado nakupenda. Japokuwa wanatuma uchawi juu yangu, lakini bado ninakupenda. Listen. Kitu cha ajabu sana kilitokea kwenye maisha ya Yusufu. Neno la Mungu linasema akamtia gerezani. Potifa akamtia gerezani Yusufu. Lakini Yusufu kwa sababu alikuwa amebeba nyota ya kifalme, hakutakiwa kukaa gereza la kawaida. Kwa sababu Yusufu alikuwa na nyota ya uongozi, nyota ya kifalme, hakutakiwa kukaa gereza la kawaida. Neno la Mungu linasema akamtia gerezani mahali walipowekwa wafungwa wa mfalme. Kwa sababu ndani ya Yusufu kuna nyota ya kifalme inavutia ufalme. Hatakiwi kukaa kwenye gereza la kawaida. Kwa hiyo wafalme wanapigana vita za kifalme. Sijui kama kuna mtu mmoja anaelewa. Wafalme wanapigana vita za kifalme. Hawapigani vita za kawaida. Vita za kawaida kwako ni cheap sana. Unatakiwa kupigana vita za kifalme. Ukiwa mkuu unatakiwa kupigana vita za kikuu. Ndio maana unajikompea na watu wengine, usijikompee. Kwa sababu katika familia ya watu 12 wewe ni Yusufu. Tunaona watoto 11, hakuna hata mtoto mmoja aliyeingia katika gereza. Anatakiwa kuingia Yusufu kwa sababu ana nyota ya kifalme ndani yake. Kazi yako usema tu I'm ready.
Shetani, leta chochote unacholeta, niko tayari. Na ninajua aliye pembeni yangu ni mkuu sana, ni mfalme wa wafalme, ni Mungu wa miungu. Siwezi ku give up. I must fight back. I must fight back. How can you give up while the Lord is beside you? Neno la Mungu linasema Mungu akawa pamoja na Yusufu katika ile gereza. Wafungwa wengine wako peke yao, lakini wanatueleza tofauti ya Yusufu na wafungwa wengine. Mungu alikuwa pamoja na Yusufu. Hivi sasa ninavyozungumza, Mungu yuko pamoja na wewe. Haijalishi nini unapitia, Mungu yuko pamoja na wewe. Haijalishi magonjwa, Mungu yuko pamoja na wewe. Haijalishi huo uchumi, Mungu yupo pamoja na wewe. Haijalishi chochote unachopitia, haimaanishi kwamba Mungu hayupo pamoja na wewe, kwa sababu ninaona ufalme ndani yako. Kwa hiyo kwa watu wengine lilikuwa ni gereza kama gereza lingine, lakini Yusufu, Potifa alikuwa anamtengenezea njia ya kwenda katika kiti cha waziri mkuu. Watu adui wanadhania wanakumaliza, kumbe wanakutengenezea njia ya kwenda kwenye ukuu wako. Hey. Wanadhania wanakumaliza, kumbe wanakutengenezea njia ya kwenda kwenye ukuu wako.
Your enemies might think that they're destroying you, but they're paving a way for you to go to your glory.
Yusufu yupo kwenye gereza anatengenezwa. Potifa anasema nimemaliza Yusufu, kumbe anatengenezwa, anaandaliwa. Sasa sielewi, sijui baadaye Potifa alimpigia saluti Yusufu kwa sababu alikuwa ni mkubwa kuliko yeye. Nina prophesy kwa mtu mmoja, kila alichokifanya adui yako ni njia wanatengeneza kwenda kwenye ukuu wako. Ninaona kuna mtu mmoja anatengenezewa njia ya kwenda kwenye biashara. Kuna mtu mmoja anatengenezewa njia ya kwenda kwenye ndoa. Kuna mtu mmoja anatengenezewa njia ya kwenda kwenye mahusiano. Kuna mtu mmoja anatengenezewa njia ya kumiliki kampuni. Kuna mtu mmoja anatengenezewa njia ya kumiliki Arusha. Kuna mtu mmoja anatengenezewa njia ya kutembea mikoa mbalimbali ya Tanzania. Kuna mtu mmoja anatengenezewa njia ya kwenda kimataifa zaidi. Wanavyokupiga vita, you are becoming stronger. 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 Adui wanajua wanakumaliza, kumbe ni unazidi kuwa na nguvu. Kuna mtu mmoja akaniambia, mtumishi wa Mungu, nimepambana vita najisikia kuchoka. Lakini mimi nikimwangalia katika ulimwengu wa roho, ninaona ni mighty vessel. Ninaona muscles zimetanuka. Nikasema huyu sasa anafaa kukaa kwenye kiti. Watu ambao wana weak muscles hawawezi kukaa kwenye viti vikubwa. Kuna watu wakiwaangalia katika macho ya nyama unaonekana ni mtu mdogo, lakini Mungu akiwafunulia katika ulimwengu wa roho, una mvi wewe. Una mvi uliopitia ni mengi. Una mvi wewe uliopitia ni mengi. Hawezi kufananishwa na wewe. Umeruka mishale mingi, umekwepa mishale mingi, umetegua mitego mingi, umevuka vikwazo vingi. Wakikuangalia katika ulimwengu wa roho, kuna wengine ni vikongwe hapa mlipo. Yusufu walianza kumtumbukiza kwenye shimo, akanunuliwa na Waishmaeli, wakampeleka kwenye nyumba ya Potifa, akasingiziwa kubaka. Na mimi ninabatilisha kila ambacho adui yako amepanga juu yako iwe hatua mpya kwako. I prophesy over your life. Kila walichopanga kinyume na wewe, Mungu akupe hatua mpya zaidi. Wakipanga anguko lako, Mungu akupe kuinuka. Wakipanga magonjwa, Mungu akupe uzima. Wakipanga umaskini, Mungu akupe utajiri wa kushangaza. Wakizuia shuhuda, Mungu akupe shuhuda ya kuwasha masikio. Adui watapigana mpaka jeshi litatoka, watasema do, huyu ni mtu wa namna gani? Ndugu zake Yusufu walivyokuwa wanapiga goti, wanapiga goti kwa mengi. Huyu mtu alikuwa kwenye shimo akachomoka. Huyu mtu alikuwa mtumwa akachomoka. Huyu mtu alikuwa gerezani akachomoka. Akaingia ikulu. Ni mtu wa namna gani? Ngoja tupige goti. Na mimi natabiri juu ya maisha yako, kuna watu waliotamani mabaya yako watakuja, watapiga goti. Watasema hakika Mungu amekubariki. Watasema wewe ni Eri aliyebarikiwa. Watasema huyu ni aliyebarikiwa kwa ajili ya mataifa. Watasema wewe ni mkuu sana. Watasema wewe ni mkuu sana. Watasema wewe ni nyota ya mashariki.
Ninaona watu wakitoka sehemu mbalimbali wanakuja kupiga goti. Haujijui wewe ni nani, lakini leo ninakufunulia ulichokibeba. Wewe ni Yusufu wa ukoo wenu. Wewe ni Yusufu wa familia yenu. Wewe ni Yusufu wa ukoo wenu. Hawezi kuzuia. Watajaribu kila namna, watashangaa unavuka. Watajaribu kila jinsi, watashangaa unapita, kwa sababu wewe ni chombo cha dhahabu, ni chombo cha dhahabu, ni chombo cha dhahabu. Ninaona kuna dhahabu inaingia sokoni. Watu hawaendi kufuata fedha, watu hawaendi kufuata chuma. Wanasema tunataka hii gold, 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 gold. Hawajui ulikotoka, lakini watasema tunataka hii gold. Ninaiona promotion, wanasema tunataka golden vessel akae kwenye hii promotion. Wanaiona kazi moja kwenye interview, wanasema si mwingine anafaa, ni huyu, hiki chombo cha dhahabu. Hawajui ulikotoka. Umepita vingi wewe, umeruka vikwazo vingi wewe, umenusurika mara nyingi wewe, lakini Mungu alikuwa pamoja na wewe. Mungu alikuwa pamoja na wewe. Mungu alikuwa pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na wewe. Hata sasa yuko pamoja na wewe. Hata sasa ni Ebeneza, hata sasa ni Shama. Na hivi ninavyozungumza, nguvu za giza, hii sauti wanaijua ya kwamba sio mimi, ni Mungu anazungumza ndani yangu. Ninaona miamba ya giza inatikisika, naona inapasuka pande vipande, nasikia tetemeko, nasikia madhabahu ya kwenu inaanza kutikisika. Wanasema nini kinatokea? Naona madhabahu za kichawi wana tayari, naona madhabahu za kiganga wana tayari. What is happening today? What is happening today? What is happening today? Fungua macho uone wewe ni nani, wewe ni nani. Wewe sio mtu mdogo, wewe ni mkuu sana, wewe ni mkuu sana. Gereza haliwezi tena kumbeba Yusufu, gereza haliwezi kubeba tena. Ninaona jina lako linaitwa Ikulu. Farao anasema kanitoleni yule mtu, kanitoleni yule mtu, kanitoleni yule mtu. Ninaiona sauti inatoka Ikulu inasema kantoleni, kantoleni huyu, kantoleni huyu, pale sio pa kwake, kantoleni pale sio pa kwake, kantoleni. Yusufu, where are you? Yusufu, where are you? Yusufu, where are you? Your season is now. Your season is now. Your season is now. Yusufu amewekwa karibu na wafungwa wa mfalme kwa sababu anaandaliwa kuingia ikulu. Anatakiwa kujifunza wisdom ya ikulu ya Farao. Kuna watu unajisikia tu kuinvest kwenye knowledge, haujui ni kwa nini. Unajisikia tu kusoma habari ya real estate, unajisikia tu kusoma kwa habari ya biashara kubwa kubwa, unajisikia tu kusoma kwa habari ya 5 star hotels, haujui ni kwa nini. You are getting prepared. Mungu anakuandaa kama alivyomwandaa Yusufu. Ninaona kuna wisdom ambayo inatengenezwa ndani yako. Ninasikia tu kwamba kuna watu hii ni season yao ya kuinvest kwenye wisdom, kwa sababu Mungu anakuandaa, anakuandaa. Kuna sehemu nchi imesimama, kuna kiti kipo wazi, anatakiwa kukaa Yusufu, lakini hawezi kukaa akiwa empty, hawezi kukaa akiwa empty. Anatakiwa kuwa na wisdom ya kifalme, anatakiwa kuwa na wisdom ya kifalme. Kuna watu nikiwaangalia, ninaiona wisdom ya kifalme inatengenezeka ndani yako. You don't know what is happening to you, lakini kuna wisdom ya kifalme inatengenezeka ndani yako. Ukilala unaota real estate, ukiamka unaota real estate. Hiyo ndo yako, ndo wisdom, ndo wisdom inatengenezeka. Ukiangalia YouTube unaangalia real estate. Mungu anakutengeneza, Mungu anakuandaa. The Lord is preparing you. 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 Kuna vyombo baada ya leo mtashangaa kitachotokea. Mungu aliniambia kuna watu wapo kwenye mchakato, wapo kwenye mchakato. Kuna watu unakutana nao ambao sio watu wa kawaida, kama ilivyokuwa kwa Yusufu. Alikutana na wafungwa wa mfalme. Na wewe kuna watu eza wanataka au hawataki, kwa sababu ya ulichokibeba kitawa attract. They will just come to you. Watakuja, watakufuata. Ninaona mabilionea wakitoka sehemu mbalimbali za nchi wanasema tunataka tuweke mtaji wetu kwa huyu mtu, kwa sababu what you are carrying is so big, It's so bigger, it's so bigger. Inawa-attract popote walipo. Hawawezi kunyamaza, hawawezi kukaa kimya. Unashangaa tu wanaanza kutafuta kwa sababu ya ulichokibeba. Yusufu, mkuu wa waonyeshaji na mkuu wa waokaji, akaacha watu wote akamfuata Yusufu. Katika ulimwengu wa roho kuna nyota ambazo zina attract wakuu. Na leo kwa neno la Bwana ninataka nizifungue hizo nyota. Katalaba sikataya. Ninataka nizifungue hizo nyota. Ni nyota ambazo hazitazimwa. Popote utapokuwepo, people come to you. I'm not talking about common people. I'm talking about people of influence will just come to you. Whether they like or they don't like, they will come to you. I prophesy, I declare and decree, they will come to you. They will come to you. Wakuu watakufata, wakuu watakutafuta popote ulipo, kwa sababu ulichokibeba kina wa-attract popote walipo. Kuna watu unaona wanatoka Amerika wanasema hapana, lazima tumtafute huyu mtu. Kuna watu wanatoka Canada wanasema lazima tumtafute huyu mtu. Kuna watu wanatoka Asia wanasema lazima tumtafute huyu mtu. Hawajui ni kwa nini, ila siku moja Mungu alifungua nyota yako, alifungua nyota yako ikaanza kuangaza. Kuna watu nasikia ndani yangu wana nyota za Yusufu, wana nyota za Yusufu. Haya katalaba ikatalaba katalaba, zifunguliwe. Wale na nyota za Yusufu zifunguliwe sahihi, zifunguliwe sahihi, zifunguliwe sahihi, zifunguliwe sahihi, zifunguliwe sahihi, zifunguliwe sahihi. Nyota za Yusufu, nyota za Yusufu, nyota za Yusufu, in the mighty name of Jesus. Neno la Mungu linasema alifungwa mahali ambapo wanafungwa wafungwa wa kifalme. Yusufu, vitabu vingine vinasema alikaa miaka 12, vingine vinasema mwaka mmoja. Lakini katika hiyo miaka Yusufu alikuwa gereza kwake. Lilikuwa ni sehemu ya kujifunza. Kuna watu vitu havitokei katika maisha yenu kwa sababu mpo katika season ya kuinvest wisdom. Mungu hawezi kukuweka kwenye hilo eneo kama huna enough wisdom ya kukaa kwenye hiyo nafasi. Hivi sasa ninavyozungumza, kuna watu ni zaidi ya wafanyabiashara, ni investors, lakini Mungu anataka uinvest kwenye knowledge ya investment ili akuweke kwenye hiyo nafasi aliyoikusudia. Kwa jinsi unavyochelewa kujifunza ndivyo jinsi unavyochelewesha muujiza wako. Ndivyo jinsi unavyochelewesha muujiza wako. Kuna watu Mungu anawaandaa kuwa maprofeti wakubwa hapa duniani, the prophet to nations. Lakini anataka uwekeze kwenye neno lake, anataka uwekeze kwenye ufalme wake. Unavyojichelewesha ndivyo utumishi wako unachelewa. Kuna watu ni maaposto wakubwa sana, lakini uko katika season ya kuinvest wisdom. Hizo ni mysteries of the kingdom. Hizo ni siri za ufalme Mungu anakufunulia siku ya leo. Kwa watu wasiojua wanasema Yusufu aliteseka gerezani. Yusufu gerezani ilikuwa ni sehemu ya kuinvest wisdom ili aweze kuingia kwenye nyumba ya Farao ya kifalme. Sikiliza mtu wa Mungu. Mungu anavyotaka kukupa nafasi kubwa, ni lazima uwe na kitu cha tofauti kitachokutofautisha na watu wengine. Maana yake Yusufu alikuwa na kitu ambacho Misri nzima walikuwa hawana. Na hivi ninavyozungumza kuna watu ulichonacho japokuwa hujijui, Tanzania nzima hakuna ulichonacho. Usijikompare na mtu mwingine. Mungu hatoi photocopy. Mungu hatoi photocopy. Mungu anamuumba kila mtu akiwa unique na kitu alichokibeba. Kwa hiyo ninataka nikwambie neno moja, kama unajidharau kuanzia leo iwe mwisho. Kuna kitu umekibeba dunia inasubiria.
Kuna kitu umekibeba, Tanzania imekaa kimya, sehemu inakusubiria. I prophesy, kuna mtu ndani ya hili kanisa ataingia kwenye top 10 ya matajiri wa Tanzania. Iza wanataka au hawataki, kuna mtu kwenye hili kanisa ataingia kwenye top 10 ya matajiri wa Tanzania. Mungu hawezi akatupa neno la namna hii alafu ubakie kama ulivyo. Hapana, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Kuna kitu unacho Tanzania nzima watu hawana. Kipo ndani yako, kinapiga kelele, kipo ndani yako. Farao ameota ndoto katika nchi nzima ya Misri, hakuna anayeweza kufasiri ndoto, ila yupo mtu mmoja wa kawaida ambaye ni nobody, asiyefahamika, yupo gerezani. Ana karama ya kufasiri ndoto. Kuna karama ipo ndani yako, inapiga kelele, inakusubiria tu uchukue hatua, inakusubiria tu uchukue hatua. Naomba nisomee mstari wa pili wa 21.
Mstari wa 21. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza.
Listen. Kumbe katika ulimwengu wa roho kibali kinaweza kutolewa. Neno la Mungu linasema Mungu akampa kibali Yusufu machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza amfahamu Yusufu, hajawahi onana na Yusufu, lakini kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa roho ambacho mkuu wa gereza akifahamu. Yusufu alivyokuwa anaingia katika ile gereza, Mungu akampa favor. Akampa favor. Akashangaa, mkuu wa gereza aoni mtu mwingine yeyote ndani ya ile gereza, ila anamuona Yusufu. Kwenye hii season, wakati wa kukumbukwa kwako, nachapia wakati wa kukumbukwa kwako, Bwana Yesu asifiwe. Kuna kibali ambacho Mungu anaenda kukupa. Kuna watu hawakufahamu, hawakujui wewe ni nani, lakini katika ulimwengu wa roho leo kuna kibali ambacho Mungu anaenda kuweka kwenye paji lako la uso, na popote utapokanyaga utatofautishwa na wengine, kama ilivyokuwa kwa Yusufu. Lile gereza wafungwa walikuwepo wengi, lakini kitu ambacho Mungu amempa Yusufu kilimtofautisha na wengine wote. Kwenye hii season Mungu anaenda kukupa kutofautishwa na watu wengine. Haijalishi mnafanya kitu kimoja, haijalishi wote ni wafanyabiashara, haijalishi wote mna makampuni yanayofanana, kuna kitu ambacho kinaitwa kibali ambacho Mungu anaenda kukupa. Na hiki kibali ambacho Mungu anaenda kukupa, haendi kukupa kwa watu wa kawaida. Neno la Mungu linasema machoni pa mkuu. Machoni pa mkuu. Maana yake Mungu alichagua mtu ambaye ana nguvu ya kubadilisha maisha ya Yusufu. Hata saa hizi ninavyozungumza kuna watu wana nguvu ya kubadilisha maisha yako, lakini walikuwa hawako tayari. Baada ya leo Mungu anaenda kuwagusa hapo walipo. Utashangaa tu wanakuwa uncomfortable. Wanasema nataka ni invest kwa huyu mtu, nataka nimpe mtaji huyu mtu, ninataka nifanye naye biashara, ninataka nimpe connection. Hawajui ni kwa nini. Kumbe kuna kitu kilitokea katika ulimwengu wa roho kwenye ibada ya Jumapili ya tarehe 14. Kwa wafungwa wengine gereza ni sehemu ya mateso, ila kwa Yusufu kwa sababu alikuwa na kibali ni sehemu ya kuenjoy. Ni maombi yangu kwenye hii season ambayo Mungu anaifunua kwenye maisha yako. Watapopitia wengine mateso, wewe ukawe ni wakati wako kuenjoy. Sio kama unanielewa. Wakati wengine wanapitia madeni, wewe unakopesha. Wakati wengine wanaombaomba, wewe unasaidia wengine. Wakati wengine wanalalamika wateja hamna, wewe wateja wanamiminika.
Ndio hicho kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya kwenye maisha yako. Naomba nisomee mstari wa 22.
Mstari wa 22. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya.
Listen. Kuna kitu ambacho kilitokea kwenye maisha ya Yusufu kilishangaza sana. Neno la Mungu linasema Yusufu alipoingia gerezani, mkuu wa gereza, watu wote waliokuwa wamefungwa kwenye ile gereza akawaweka chini ya Yusufu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Adui anaweza kuzuia vitu vyote, lakini hawezi kuzuia ukuu ulioubeba. Yusufu akiwa yuko kwenye gereza, bado ukuu aliobeba unapiga kelele kwenye lile gereza. Bado ukuu aliobeba unapiga kelele kwenye lile gereza. Wanashangaa tu wanamteua Yusufu kuwa mkuu wa gereza. Na wewe kuna ukuu ambao upo ndani yako. Huo ukuu popote utapokuwepo, huo ukuu utapiga kelele. Hautafichika, utapiga kelele. Kuna watu hivi ninavyozungumza mmeumbiwa kuwa watu wakuu sana. Ndicho ambacho umeumbiwa. Lakini adui anajitahidi kuzuia ukuu uliopo ndani yako. Lakini ninatabiri juu ya maisha yako ya kwamba hakuna ukuu wowote uliopo ndani yako adui atauzuia. Yaani popote utapokuwepo, ukuu wako utajifunua, utaonekana machoni pa watu. Sijui kama unaelewa kitu ambacho nazungumza. Yaani maana yake wakitafuta mtu mmoja wa kumbariki, utakuwa ni wewe. Wakitafuta mtu mmoja wa kumpa promotion, utakuwa ni wewe. Akitafuta mtu mmoja wa kupewa visa kwenye embassy, utakuwa ni wewe. Akitafuta mtu mmoja wa kupewa connection, utakuwa ni wewe. Kuna watu ukijiangalia na hichi ambacho kinatokea kwenye maisha ya watu wengi. Gereza lina tabia ya kubadilisha mindset ya mtu. Ukiwa kwenye gereza unaliona sana gereza kuliko ulichokibeba. Na hiki ndo ambacho kinatokea kwenye maisha ya watu. Changamoto unazopitia kwenye maisha yako zinakipiga kelele kubwa kuliko ulichokibeba ndani yako. Usikubali hicho kitu kitokee katika maisha yako. Haijalishi unapitia changamoto gani, hakikisha mindset yako inatambua wewe ni nani. Haijalishi unapitia ups and downs, hakikisha mindset yako inatambua wewe ni nani. Kuna wengine mmejidharau, mmejiona hamfai kwa sababu ya changamoto unazopitia. Lakini watu wakipita wakikuangalia ulichokibeba wanasema huyu ajui yeye ni nani. Huyu ajui yeye ni nani. Usiruhusu changamoto au matatizo unayopitia yachukue nafasi kubwa kwenye maisha yako kuliko kitu kilichopo ndani yako. Usiruhusu hicho kitu. Naomba nisomee mstari unaofuata.
Mstari wa 25. Wala mkuu wa gereza hakuangalia.
Wala mkuu wa gereza hakuangalia chochote kilicho katika mikono ya Yusufu, kwa sababu Bwana alikuwa pamoja naye, na kila alichokuwa anakifanya Yusufu, Mungu alikuwa anamfanikisha. Nisikilize, kuna kitu cha ajabu sana ambacho kinaenda kutokea siku ya leo kwenye maisha yako. Aidha unaamini au hauamini, mimi nakwambia kinachoenda kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nina uhakika Mungu unayemtumikia. Neno la Mungu linasema chochote alichokuwa anakishika Yusufu kilikuwa akikwami. Kwenye mikono ya Yusufu kulikuwa kuna kitu cha tofauti ambacho wengine wote hawana. Yusufu akianzisha biashara lazima ifanikiwe. Yusufu akianzisha mahusiano lazima afanikiwe. Yusufu akianzisha ndoa lazima ifanikiwe, kwa sababu katika mikono ya Yusufu neno la Mungu linasema chochote alichokifanya kilikuwa kinafanikiwa. Kuna watu mlikuwa mkianza vitu vinaishia njiani, lakini Mungu leo anaenda kubadilisha. Kuna mafuta ambayo yatakuja kwenye mikono yako.
Chochote utachokifanya kuanzia leo utashangaa kina prosper. Chochote utachokifanya kuanzia leo utashangaa kinafanikiwa. Kila utachogusa utashangaa kinafanikiwa. Ikiwa ni biashara utashangaa inafanikiwa. Ikiwa ni mahusiano utashangaa inafanikiwa. Mikono ni ishara katika ulimwengu wa roho. Haijalishi umejaribu mara ngapi, haijalishi umeanguka mara ngapi, haijalishi umekata tamaa. Nachokiona kuna revival kwenye mikono yako. Ninaona mafuta mabichi kwenye mikono yako. Wewe ni Yusufu aliyetabiriwa. Wewe ni Yusufu aliyetabiriwa. Wewe ni Yusufu aliyetabiriwa. Niko hapa kupaka mikono yako mafuta. Niko kupaka mikono yako mafuta. Niko kupaka mikono yako mafuta. Kila kilichokuwa kinakufa hakitakufa tena. Kila kilichokuwa kinakufa hakitakufa tena. Ukigusa na mikono yako hakitakufa tena. Ninamwona Yusufu mmoja akiinuka katika ile eneo. Ninamwona Yusufu mmoja akitengeneza historia. Ninaona mikono iliyobarikiwa. Ninaona mikono iliyobarikiwa. Nasikia ndani yangu Roho Mtakatifu ananiambia nitatembea na mikono, nitatembea na mikono kwenye biashara, nitatembea na mikono kwenye kampuni, nitatembea na mikono kwenye safari za kimataifa, nitatembea mikono. Ninaona mapooza yaliyokuwa yamewekwa kwenye mikono, ninaona mauti iliyokuwa imewekwa kwenye mikono, lakini haitakaa tena, haitakaa tena, haitakaa tena. Kila utachogusa kitafanikiwa. Watu wataanza kushangaa, watesi wako wataanza kutayari, watesi wako wataanza kutayari. Kipi kinatokea? Kipi kinatokea? Naona mafuta kwenye mikono, naona mafuta kwenye mikono, naona mafuta kwenye mikono. Nasikia sauti zinatoka Ikulu, nasikia sauti zinatoka serikalini, zinasema tuletee huyu, tuletee huyu, tuletee huyu. Mbona kila anachogusa kinafanikiwa? Mbona kila anachofanya kinafanikiwa? Antakaya, ninaona revival kwenye mikono ya watu. Nasikia ndani yangu, huyu ataondoa maskini kwao, huyu ataondoa maskini kwao. No more poverty, no more poverty, no more poverty. Nasikia huyu ataondoa maskini kwao. Katika mkono wa kushoto kuna heshima na utajiri. Wakati wako kuishi umefika ni sasa, umefika ni sasa, umefika ni sasa. Roho Mtakatifu, paka mafuta hiyo mikono, paka mafuta hiyo mikono. Naiona mikono itaendesha magari 0 kilomita. Naiona mikono itaendesha magari 0 kilomita, 0 kilomita. Naiona mikono itaojenga, naiona mikono itaondoa viwanja, naiona mikono itawekeza kwenye taifa, naiona mikono itaosafiri kwenye mataifa mbalimbali. Akalia kata, akalia kata. Watu wataanza kutafuta imekuwaje kwaje, watakwambia tueleze siri yako, tueleze siri yako, mbona kila unachofanya kinafanikiwa, kinafanikiwa. Ni mafuta leo, ni mafuta leo, ni mafuta leo. Nasikia kutangaza wafanya biashara, wafanya biashara. Ayayayayaya, jitwike godoro uende, jitwike godoro uende. Inuka, inuka, inuka. Wafanya biashara, ninaona mafuta, ninaona mafuta ya biashara, ninaona mafuta ya biashara, ninaona mafuta ya biashara. Zile biashara zilizokuwa zinakaribia kufa, naona zinainuka tena, naona zinainuka tena, naona zinainuka tena, naona zinainuka tena. Hiyo mikono, nasikia Yusufu, nasikia Yusufu, nasikia Yusufu. Una karama ndani yako, hakuna yoyote Tanzania alionayo. Una karama ndani yako, hakuna yoyote Tanzania aliyenayo. Ninaiona hiyo karama, wakati umefika. Ninaifungua sahihi, ninaifungua sahihi. Hiyo potential uliyoibeba naifungua, naifungua, ikaangaze, ikaangaze. Nasikia gereza linapiga kelele, hatuwezi kumzuia tena. Gereza linapiga kelele, hatuwezi kumzuia tena. Huyu ni mkuu sana, huyu ni mkuu sana. Gereza, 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 gereza haliwezi tena juu yako, haliwezi tena juu yako. Gereza la madeni haliwezi tena, gereza la umaskini haliwezi tena, gereza la magonjwa haliwezi tena. Hilo gereza haliwezi kushikilia. Ulichokibeba ni kikubwa sana kuliko hilo gereza. Ulichokibeba ni kikubwa sana kuliko hilo Gereza, naitabiria mikono yako, naitabiria mikono yako, itakamata vitu vikuu, itakamata vitu vikuu, itakamata vitu vikuu, itamiliki vitu vikuu, itamiliki vitu vikuu. Naitabiria mikono yako, itajenga, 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 itanunua magari, itajenga, itanunua magari, itajenga, itanunua magari. Utawekeza kwenye ardhi, utafanya biashara. Naitabiria mikono yako, vitu vidogo sio sehemu yako, vitu vidogo sio sehemu yako, vitu vikubwa ndio sehemu yako, vitu vikubwa ndio sehemu yako. Hayakatala baba, ikala baba baba, ikala baba baba baba. Naona anointing, anointing kwenye mikono ya watu, naona upako, naona upako wa Yusufu. Naona familia yako imekwama kwenye eneo, imekwama kwenye eneo la uchumi. Nasikia ni wewe utayewavusha, nasikia wewe ndio Yusufu wa familia, utawavusha. Hiyo nyota ya ukuu iangaze, iangaze, iangaze. Na zita hizo nyota, nyota za ukuu, kuanzia nyota ya kwanza, nyota ya kwanza, nyota ya kwanza, nyota ya uongozi, nyota ya kwanza, nyota ya pili ya biashara, nyota ya tatu ya uwekezaji, nyota ya nne zifunguliwe, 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 zifunguliwe. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Nasikia tu wakati wa kuinuliwa kwako, wakati wa kuinuliwa kwako ni sasa, ni sasa. Ulisubiria sana, umelipa gharama sana, umeomba sana, umefunga sana. Nasikia ni wakati wako, nasikia ni wakati wako. Natangaza your season is now, your season is now, your season is now, your season is now, your season is now. Haya ya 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 haya ya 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 yakata riba ba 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 yakata yakata. Your season is now, your season is now, your season is now, your season is now. Natangaza majira yako, natangaza majira yako. Kila nguvu iliyoshikilia majira yako, achia, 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 achia. Inuka uende, inuka uende, inuka uende, inuka uende, inuka uende, inuka uende. Wewe sio mtu wa kawaida, wewe sio mtu duni, wewe sio mnyonge, wewe sio mtu mduni. You are powerful, you are powerful. Ayayayaya. Nasikia tu wale walio dhaifu waseme tuna nguvu, wale walio dhaifu waseme tuna nguvu, waseme mimi hodari, mimi hodari. Inatokea, inatokea, it's happening, it's happening, it's happening, it's happening. Naona utukufu wa Mungu kwenye ile eneo. The glory of the Lord, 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 the glory of the Lord. Pray. Nasikia tu sauti ya Roho Mtakatifu ananiambia watakaotangulia kwa ajili ya ufalme wangu, watakaotangulia kwa ajili ya ufalme wangu. Kuna watu wana kiu ya kumtafuta.